Jamani.
Mwanangu sikia, usifanye hivyo bwana. Simpige bwana shemeji.
Mtoe kameramani wako.
Asikia.
Kameramani
Kwa hiyo tunapost.
Asikia, tupost,
Tunaleteana mpaka makameramani, si ndio?
Hatupost.
Wewe Wanipigia nini jamani sasa?
Sikia.
Lete simu, lete simu.
Lete. Usivunjie simu yangu vipi?
Lete.
Jamani. Jamani, huyu vipi?
Sorry. Sasa sorry. Sorry.
Kwa hiyo mnaletea mpaka kamera ndo nini sasa? Ndo nini kuleta kamera huko?
Sikia mwanangu.
Tungezungumza hata nyumbani.
Mimi si kwa mengi. Sikia, njoo.
Utanivunja mkono basi, subiri kwanza. Utanivunja mkono, subiri kwanza niachilie.
Kwa chini.
Vipi huyu mwanaume vipi jamani? Wewe, niache kwanza.
Zima kamera tuongee.
Si post.
Sasa kama uposti kamera nini?
Kamera iko wapi?
Ah, mimi si post.
Kamera iko wapi?
Post.
Yule mwamba nini alichokaa hapa?
Sikia wewe.
Fanya nini yule?
Wewe msikia.
Oya, napasua hiyo kamera yenu.
Mwache, mwache. Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa mimi niko Morogoro jamani, na majalamba yanaendelea ni kama mnavyoona jamani, mimi naendelea kuwapa burudani yani watoto wa Morogoro jinsi gani wamepagawa, hawajapoa. Kulia hapa niko na mtoto mzuri jamani, siku kama sijui siku 6 7 nyuma huko tulikuwa na huyu dada, alikuwa na kipengele chake, alikuwa yeye alikuwa na mgogoro na mwanaume wake, kwa sababu mwanaume wake alikuwa na mambo mengi kidogo, alikuwa amempangia mwanamke mwingine chumba, sijui wapi ilikuwa ni wapi kule, na yeye amepangiwa sehemu nyingine, kwa kajikuta yani wameishi na mwanaume mmoja na mwaka huu mmoja. Sasa leo dada yangu amenipigia tena simu, sikujua ana jambo gani, nikasema ngoja nifike nije nimsikilize. Ndo niko naye hapa, yuko na shoga yake. Kwa ngoja tumsikilize alafu tujue jambo limekaa kaa vipi. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kabisa.
Mm.
Leo mimi nilivyoona tu simu yako nikajua jamani, huyu dada amenitafuta moja kwa moja, anataka twende kwa nani yule bwana Bigi, anaitwa nani, Franco, tukaombe msamaha. Bila shaka mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo ni jambo hilo ambalo limekufanya leo umeniita au una jambo lingine?
Kaka, leo nimemleta shoga yangu.
Kwa kipengele chako kiliisha.
Mm.
Kiliisha. Ah, dada alikuwa analialia. Kwa hiyo leo umeleta shoga yako.
Eh.
Eh bwana eh. Huyu ndo mwali wetu wa leo. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Yaani kwa nini wali wanakuwaga wamepoza sana? Yaani mimi najiuliza kwa nini mtu akishakuwa mwali, yaani akishakuwa yeye ana changamoto, anakuwa amepoza fulani. Naye ya kwake kama yako.
Sijui.
Hujui? Basi jamani, kwa mimi nimkaribishe dada yangu au tumsikilize kwamba je, changamoto yake imekaa kaa vipi kama mnavyomuona hapa. Mimi napenda kwanza nimuulize jina lake, atuambie anatokea wapi na jambo lake ni nini. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Salma. Salma, wewe mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mafiga.
Mafiga. Ah, changamoto yako ambayo imekufanya leo baada ya kuona content ya shoga yako, kitu gani kinakufanya umtafute Zompa?
Nilikuwa nataka unisaidie.
Unataka nikusaidie? Nikusaidie nini?
Kama unavyowasaidia watu wengine.
Kwa unaona changamoto kwenye masuala ya mahusiano.
Eh. Mm.
Sasa mimi nataka nijue changamoto yako yani ni nini? Labda ni mpenzi wako umeona labda ana vitu gani ambavyo huvielewi elewi, ana mapicha picha ama vipi yani mpaka unataka kumfanyia labda challenge kama hivyo.
Mimi nilikuwa nahisi mpenzi wangu ananicheat.
Unahisi anakucheat.
Mm.
Kwa unataka
nihakikishe kama kweli au vipi.
Ah! Jamani, kama tulivyomsikia dada Salma. Salma anasema bwana anahisi bwana shemeji anamchiti. Unahisi lakini huna uhakika, si ndio?
Mm.
Unahisi kama unachitiwa.
Ndio.
Ah! Bwana mkubwa anaitwa nani?
Anaitwa Jonibo.
Jonibo. Jonibo anafanya mishe gani?
Ni mwanamuziki ila mwanaharakati pia.
Mwanamuziki pia mwanaharakati. Jamani, hawa wanamuziki hawa. Ah, yaani mwanamuziki. Anaimba muziki gani?
Singeli.
Anaimba singeli. Yaani picha linaanzia hapo. Jamaa huyo Jonibo ni mwanamuziki. Alafu mwamba anaimba singeli. Yaani wewe ukiangalia singeli jinsi ilivyokaa. Alafu na mwamba ndio shemeji yetu. Ah, kuna changamoto. Sasa sikia. Huyu rafiki yako sana?
Ndio.
Sana?
Ndio.
Ah, Jonibo anamjua huyu?
Amjua.
Hajawahi kumuona hata siku moja.
Ndio.
Sasa sikilizeni, kwa sababu dada yangu anataka ajue kwamba je, mchizi anamchiti au hamchiti. Mimi naomba kitu kimoja tukifanye kwa bwana Jonibo. Huyu si ajuani naye. Mimi naomba utusaidie namba za bwana Jonibo, mpe huyu bidada hapa. Hii tuone bwana Jonibo ana mambo mengi au hana mambo mengi. Mpe namba aandike. Mpe namba aandike, mpe simu aandike namba. Jamani, ngoja tumchallenge hapa, amwandikie. Shika.
Mwandikie. Tunamchallenge jamani Jonibo ambaye ni msanii wa Singeli. Shansoma eh? Tunamchallenge bwana Jonibo, tumsikilize. Namba hizo hapo ushaandikiwa, ngoja kwanza kabla hujapiga. Mimi nataka umpigie simu Jonibo, shansoma? Mpigie simu, afu mwambie bwana shemeji mambo. Tikitia poa, mzima mzima. Shemeji bwana samani. Mimi nilikuwa nimeona picha zako kwenye simu ya Salma. Shansoma, nimeiba namba zako kwenye simu ya Salma. Shansoma, kama utojali shemeji, mimi naomba kuwa na wewe lakini Salma asijue. Shansoma. Yaani ongea naye uko serious, mimi nataka mpange, yani mpange mshikaji akuelewe kwamba wewe umeona namba kwenye simu ya picha, umeona kwenye simu ya huyu, afu unahitaji upoe naye, ila shoga yako asijue. Kama kweli anakupenda dada yangu na kama kweli hana mambo mengi, anaweza akatoka kwenye huu mtihani, lakini kama hana mambo mengi hapa achomoki. Umeona eh? Ushamwandikia namba? Mpe namba, mpe namba. Piga mtia loud speaker jamani, tunakwenda kumpigia simu Jonibo. Tunakwenda kumpigia simu nani? Jonibo, tumsikilize. Mweke loud, mweke loud. Ongeza sauti, ongeza sauti mpaka mwisho. Wewe tumsikilize. Simu inaita jamani, simu inaita. Inaita.
Halo. Shem, mambo?
Poa.
Safi, mzima.
Mimi niko poa, niko.
Nimeona picha kwenye nani, kwenye simu ya rafiki yangu Salma. Nimetokea kuelewa. Ha?
Wewe nani?
Mi rafiki yake.
Sasa ulikuwa unasema?
Yaani nakwambia nimeona picha kwenye nani, kwenye simu ya Salma. Sasa nimetokea kuelewa.
Umeelewa jamani shemeji yangu.
Yaani rasta zako zimetokea kunipagawisha.
Kwani wewe uko wapi?
Mimi kama hutojali naomba tuonane basi Salma asijue.
Ah, hebu ngoja nakurudia, ngoja nakurudia.
Oya, oya. Mwamba anasema ngoja na kurudia. Eh! Sasa mimi sijaelewa, yani nakurudia hiyo nataka ufanye nini? Yani sijaelewa yani. Ah, au ndo ushatukimbia hiyo. Ah, jaribu kama anachomoka kwenye challenge yetu huyu. Amekata simu anasema ngoja nakurudia. Sasa anakurudia muda gani hatujui na anafanyeje hatujui. Ona kana Jonibo mjanja mjanja ujue. Transform. Basi mimi naita. Ah, sio hiyo. Ah. Nimsikie tukaekea tumpigie. Ngoja tukaekea tumpigie tena kwa sababu mshikaji amekata simu amesema ngoja nakurudia. Ngoja tukaekea tumpigie tumsikilize. Je, atamrudia kweli? Tusikilizie tuone, je, atamrudia kweli ama la? Usijali, mpaka una pressure. Mpaka una hema.
Hamna, ananipigia huko.
Eh, anapiga jamani, anapiga huko, anapiga huko. Pokea cloud, pokea cloud.
Halo.
My baby, my baby, mpenzi wangu we Salma.
Niambie.
Poa, mzima?
Mzima.
Umekula nini mchana leo?
Sijala bado.
Hujala kwani wapi?
Nipo huko kwa dada.
Kwa dada. Okay, sawa. Hapo kwa Sista Neema.
Eh, hapa Misufi.
Basi sawa. Nakuletea pesa ya kula hospitali mpenzi wangu.
Na hapo.
Na bye.
Na baadaye.
Wame uje Jonibo ananichanganya jamani. Huyu kwa kamwambia nakurudia. Tunamsikilizia kapigiwa huyu tena. Sasa shida ni nini? Ah, kwa tumpigie au watu kimpigia? Lakini wewe unaweza ukampigia kwa sababu si ndo anakuona wewe, si ndo una uhitaji. Mimi nataka hapo mpaka tupate, yani mpaka tujue yani Jonibo ni mtu wa design gani, kwa sababu Jonibo mimi sijamuelewa. Amesema huku nitakurudia. Alafu amepiga simu huku. Anasema mwanaboka kapiga simu huku. Alafu kauliza umekula mama mtu? Ah, nashindwa kuelewa na maana gani. Au ampigie kwanza huyu sasa hivi. Apigie huyu.
Amsikia. Tu yeye. Oya, anapiga, anapiga, anapiga. Pokea tena.
Mtoto mzuri. Samahani kwa kuchelewesha. Samahani kwa kuchelewesha kukupigia sasa. Wewe umeniambia umepata namba zangu kwenye, umechukua namba kwenye simu ya rafiki yako ambaye ni mpenzi wangu mimi, si ndio? Kwa maana hajagundua chochote?
Hajagundua.
Na wewe uko serious? Maana sipendi mambo ya watoto watoto, unajua, maana unajua nyinyi bwana mnazungua sana nyinyi watoto wa kike.
Hamna, mimi niko serious.
Basi sawa, sasa sikia. Uko maeneo gani sasa hivi?
Mimi niko huku vibandani.
Vibandani, vibandani kote napajua, labda ungeniambia vibandani maeneo gani hapo?
Vibandani geto kwangu.
Wapi?
Geto kwangu.
Geto kwako?
Mm.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia uko single?
Mm?
Unataka kuniambia uko single?
Mm, niko single.
Haya bana, basi sawa. Sasa tuonane basi.
Njoo basi huku.
Wapi, nyumbani kwako?
Au uko wapi nikufuate?
Eh?
Uko wapi nikufuate?
Ah, mimi nipo kwenye mishemishi.
Kwa nije.
Nipo kwenye mishemishi yangu bwana, hapo bwana, unajua kuna kazi tunaniambia. Sasa unifuate mimi nikufuate. Au uko naye msimetoe ushauri wenyewe.
Hamna, basi tafuta sehemu wewe tuonane, kama unaona geto itakuwa mizunguko.
Basi sawa, naomba nitafute sehemu nzuri ambayo imejificha, tunaweza tukazungumza mazungumzo yetu mazuri ambayo hata mtu mwingine anaweza hata sigundue chochote kile kama sio tuko maeneo hayo.
Usichelewe basi sasa hivi.
Sawa, unajua maeneo gani?
Mm?
Haya, nyumba ya wageni, nitakupigia simu.
Haya.
Na hapo.
Jamani, jamani, jamani. Ah, dada Salma. Salma naona anataka kuwa mwekundu jamani. Usio mwekundu bwana. Sasa kawaida lakini. Sawa. Kawaida. Jamani, mpaka sasa hivi, yani mpaka dakika hii. Chansoma, tushaanza kupata majibu kwamba mshikaji, yani tushapata majibu kwamba mshikaji kweli ana mambo mengi. Kwa sababu mimi nataka nimsikize Salma ambaye yeye ndo muhusika. Maana kashakubali kuonana naye. Sasa wewe unatakaje? Tuishie hapa hapa au tuendelee kumchekecha mpaka tu yani upate uhakika zaidi kwamba tuonane naye au unatakaje wewe?
Mimi nataka tuonane naye ili niamini zaidi.
Umeona hapa unataka mpaka ushuhudie kuku analiwa.
Ehe.
Au ushuhudie?
Ndiyo, nataka kushuhudia.
Eh. Ah, dadangu lakini bwana sikia ngombe kitu kimoja. Roho unayo, yani kifua unacho cha kubeba mambo mazito, yani baada ya kugundua kweli mshikaji ana mambo mengi, yani kifua unacho.
Eh, nacho.
Kwa hiyo unataka tuendelee kumnyenga mpaka tuonane naye.
Ndiyo, mpaka tuonane naye.
Amekwambiaje mara mwisho? Hapa amesemaje?
Atanipigia.
Kasema atakupigia. Oya, si ndio hiyo? Simu inaita tena. Simu inaita tena.
Mrembo.
Mm?
Mwanamke.
Mm.
Sasa
Mm.
njoo maeneo ya Barofini hapa, unapajua?
Mm.
Barofini.
Mm.
Sawa, ukifika hapa nipigie.
Haya, poa.
Naam.
Ah! Jamani, jamani, jamani. Ana kwa bahati nzuri jamaa anaenda kwenye njia yetu mule mule. Ah! Amesema uje maeneo wapi? Darusini? Migorofini. Ndo wapi huko? Ndo wapi Migorofini? Eh? Ni Morogoro jamani, nimekaa lakini sasa sipajui sehemu gani?
Mjini, maeneo ya mjini zinapopaki bajaji.
Zinapopaki bajaji. Sasa Mijorofini jamani. Kwa hiyo mnasemaje tusogee Mijorofini au? Salma, twende Mijorofini.
Eh, twende.
Salma, moyo unao?
Moyo nao ndio.
Salma, lakini mpaka hapa tu ushaona mtu mpaka anaitwa akaonana naye. Wewe unataka kutaka kuona nini?
Mimi nataka nimuone mwenyewe nimshuhudie.
Unataka umwache au?
Hapo hapo ndio itajulikana.
Maana wewe yani kama majibu tayari ashapata, lakini naona anang'ang'ania twende twende. Au unataka ukamfumania, unataka nini?
Mimi nataka nikamshuhudie, maana kila nikimwambiaga anakataa, leo nataka nikamshuhudie mwenyewe.
Ah, kwa hiyo anakataa. Jamani, hapa tumeongea na bwana Jonibo. Jonibo amemwita dada yetu hapa, anasema njoo maeneo ya Mijorofini, alafu ukifika ufanye nini? Unipigie. Kwa sababu dada Salma anataka ambambanye, maana mchizi akiulizwaga anakataa. Kwa hapa tunatoka hapa tunaelekea huko wapi? Mijorofini. Shansoma, si ndio hivyo? Alafu tukifika hapo sasa tuna nani, tuite taxi au tuenda vibajaji vivi tu?
Bajaji.
Twende mpaka hiyo sehemu ya Mijorofini, lakini hakikisha sasa kwenye hiyo sehemu kabla tusishuke kwenye bajaji mpaka umpigie kwanza ili tujue. Tucheki basi bajaji hapa. Tucheki bajaji hapa. Si hata hii tu au dereva yuko wapi? Wasuka. Dereva bajaji katoka. Sikaenda wapi mwanangu? Ngoja aje bwana Omari tuchukue chuma tuende naye. Jamani, tunakwenda Mijorofini mimi na nyinyi mpaka kieleweke, mpaka tujue hapa dada yetu Salma jamani, kwa uzuri huu, ila bana Jonibo bado anahangaika. Baridi. Dereva anakuja jamani, tunakwenda Midorofini ambapo ndo tumeitwa. Salma bwana, usije kaenda kumpiga mtu na chupa.
Sawa sasa.
Wasuka tupeleke Midorofini mwanangu. Sasa hapa sisi tunakaeje? Maana hapa wewe kameramani kaa mbele. Njoo kae mbele kameramani. Ah, au tunaenea huko wote? Na kameramani anaenea? Kameramani kaa mbele. Kameramani kaa mbele. Sie kameramani kama eh. Au kama vipi ikate kwanza video afu kaa kwanza afu ndo nani tutajua mbele. Eh? Jamani tuko kwenye bajaji tunaelekea wapi? Kunaitwaje?
Midorofini.
Midorofini jamani, tunamfuata bwana Jonibo. Si ndio? Ah, leo. Hii Morogoro mpaka mtanivunja miguu au ndi. Aenda koma. So mbabe mbabe tu sienda huko Jonibo akatotoa mbio.
Atajua mwenyewe, sio mimi makosa.
Au sio? Lakini dadangu wewe ongea naye tu sawa. Yaani ukisha wewe unataka tu upate tu ushahidi afu dakika mwisho unamwacha na maisha yake au vipi?
Unamwacha sasa, unamwachaje hivi hivi? Sasa mimi nilikuwa namnyoosha.
Ah ah, sasa unataka kumnyoshaje tena naye? Yaani unataka kumnyosha nyosha. Huyu mbona shoga yako kilichomtokea ulikiona? Hajakuhadisia. Yeye mbona hajamnyosha? Yaani yeye kilichotokea yeye ndo kaomba msamaha. Namba cha ajabu utashangaa na yeye tumefika unapata ushahidi wote afu tena unaanza kuomba msamaha wewe. Hawezi. Huyu mbona kaweza? Eh? Eti dada wa nani? Wa Frank. Kwa nini wewe uliweza? Yaani huyu dada jamani mimi nishoot naye content. Sasa kwa jinsi alivyokuwa na mizuka, mimi nikasema leo hapa Frank akifika kitawaka. Lakini nikaomba msamaha. Hivi kwa nini uliamua kubadilika kuomba msamaha? Hem, tuambie.
Upendo.
Upendo. Kwa hiyo sasa hivi ushamrudia mshikaji fresh yani.
Eh, nimemwomba msamaha.
Mama anatoa maokoto nini?
Mapema.
Nilijua tu. Yalikuwa ni maokoto. Ndio maana kwani mbali sana?
Haraka nampenda.
Tunakwenda ni mbali sana. Eh?
Sio mbali.
Sio mbali. Wapi? Ndo wapi? Ni Dolphini. Kwa sababu hapa tunaweza kumpigia uongo. Hebu mpigie basi hapo. Jamani tumeshafika wapi Midorofini ambapo ndo mshikaji amesema dada akifika hapa amcheki. Mwambie tushafika Midorofini hapa.
Halo.
Halo.
Niambie madam.
Nimefika.
Ah, ushafika?
Mm.
Okay, sasa ndio upo hapo Dolphini, si ndio?
Eh, hapa hapo. Nakuja hapo sasa hivi.
Haya, sawa. Upo nje hapo.
Na. Haya po.
Nje wapi muulize?
Nje wapi?
Kwani mshikaji mwenyewe yukoje? Yukoje? Rasi. Kama nimemuona mshikaji mwenye rasi bwana. Yukoje mshikaji? Rasi. Kama nimemuona yupo yule pale ana rasi. Pita pita pita. Pita mshikaji ana virasi. Sasa sijui tumpe maiki au ngoja maiki tubaki nayo. Ana rasi. Si ndio ule? Wewe nenda sasa moja kwa moja. Mshuti. Jamani jamani jamani. Sasa mshikaji asikuone kama unamshuti, asikuone. Dadangu. Mshikaji mwenye tozi vile mwanangu. Salma pole. Wameingia? Eh? Endelea. Wameingia? Wameingia? Wasikia twenzetuni. Sasa hapa ujue nini? Dereva tusubiri. Ah. Washazama ndani. Eh? Twenzetu. Twenzetu. Ya dadangu bwana usifanye fujo bwana, mimi nakuomba sawa?
Hamna wala sawa.
Usifanye vurugu, mimi nakuomba. Twenzetu. Twende vuka. Ah, ya leo hii ili baraa jamani. Dadangu mimi naomba izungumza naye, si unataka kupata ushahidi lakini fujo usifanye, sawa? Sasa hapa inabidi mtumie message mume chumba na mangapi? Mtumie message kwanza. Mwandikie message. Mtumie message mwambie chumba namba ngapi? Jamani ngoja amtumie message ili atuambie chumba namba ngapi afu tuingie.
Yeah.
Watu msikilizia tujibu hapa chumba namba ngapi? Wao unaona? Kajibu.
Eh.
103 jamani, chumba 103. Situacha. 103 amesema. Amesema chumba namba 103. Sasa sikia sasa. Ah, sijui tumwache aende yeye kwanza mwanangu. Watu kiona chumba sita. 102, 104, 103 kiko wapi? Hiki huku 105, hiki 107. 103 kiko wapi? Kiko huku. Ah, kile pale. Hapo mnasikia sasa, sikia. Sijui utangulie nikupe mic. Eh, tangulie. Kashaingia. Wewe kashaingia. Ah, Salma. Ah, Salma.
Niache kwa ndani. Hivi upoje mwanaume? Nimetoka wapi? Hapo unafanya nini? Unafanya nini hapa? Kaa chini. Kisha kama umenaniliu. Kaa chini. Unafanya nini?
Salma, Salma nakuheshimu. Nakuheshimu kinoma.
Sio na mheshimu. Kaa chini. Hapo unafanya nini? Unafanya nini hapa? Ah. Kweli wanaume hawezi kulizika hata siku moja.
Umefuata nini nyumba ya geni?
Nyumba ya geni? Wewe umefanya nini hapa? Nimekuja kukufuata wewe.
Kwa dada yako hapa.
Kwa dada.
Si nimekwambia nakuja mimi huko.
Chakula sikiko hapa sasa hivi. Unajua sasa hivi saa ngapi? Kwa ningekaa na njaa mpaka sasa hivi.
Dada,
ngoja kwanza kakutafuta vipi babu? Mimi michezo yako naijua Zompa, mimi michezo yako mimi
naijua.
Sio michezo.
Hapo unanipiga mimi.
Nakuheshimu.
Jamani.
Mwanangu sikia, usifanye hivyo bwana.
Mbona ananipiga au yaani nafumania kwa ananipiga?
Usimpige bwana shemeji.
Mtoe kameramani wako.
Asikia.
Kameramani yuko
Kwa hiyo Tunaleteana mpaka makameramani, si ndio?
Hatuposti, hatuposti. Hatuposti.
Yaani kosa lake sana, yaani wewe.
Hatuposti bwana. Mimi jumia amenitafuta shemeji. Shasoma. Shasoma mwanangu John Boy vitu vya
Yaani kumbe ndio tabia zake kila siku unazozifanya.
Sasa kuna mfanyia hivi shemeji mwanangu, hapa anaonekana yeye anakuzingatia mwanangu.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Kweli wanaume hawa shukrani. Wewe ufanywe nini?
Mmeamua kunivua nguo au sio?
Kukuvua nguo, wewe ndio unajivua nguo na kujidhalilisha. Mwanaume wa mtu yeye tunajiita.
Mimi nimeitwa mwanangu.
Yaani hivi ndio vinavyomchochua hivi akili.
Sasa msifanye hivyo.
Alivyofuga fuga.
Msifanye hivyo mwanangu. Sikia, taratibu.
Nenda nyumbani basi.
Nenda nyumbani.
Nenda nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nenda nyumbani.
Nyumbani wapi? Umeona kwa ninavyotoa mguu hapa kuanzia leo, yaani sitaki unifuate fuate. Kila mtu na maisha yake. Yaani wewe kaa ndani, tafuta mwanamke mwingine ishi naye afu rafiki yangu. Kama ulikuwa unajua nani nimemtuma mimi ndio aje hapa. Kama ulikuwa yaani nilikuwa nakutest afu akili huna kumbe.
Salma. Sorry mwanangu.
Ngoja, kwa hiyo mpaka hadi wa makameramani mnaniletea, si ndio?
Ah, sasa mimi sikuposti bwana. Mimi sikuposti bwana. Mimi siwezi kukuposti mwanangu. Niamini mimi mwanangu. Yaani hapa lazima tuzungumze tu kwa sababu wewe usi shemeji yako.
Yaani huyu ndo yaani kumbe ndo unachokifanya kila siku. Nikimwambia hataki kunisikiliza. Kumbe ndo unachokifanya. Nilikuwa sijajua.
Nimefanya kitu gani? Umenikuta mimi Nimefanya nini eti?
Ah, kweli wanaume hawaliziki. Hivyo Jonibo ufanywe nini yule?
Sasa hapa guest mmoja kuonana na hili wewe.
Na mpo ndani. Unafanya nini ndani?
Mimi nikajua ushaacha hii michezo mwanangu.
Hamna, mimi dada kanitafuta.
Sio hamna babu, nakuheshimu kinoma Alafu tunakufikia ni kubaya kinoma babu.
Sawa, mimi nashukuru mwanangu.
Ndio nini sasa? Ndio nini? Ndio nini? Nitakuja nipasue kamera yenu baba.
Yaani wewe upasue kamera hivi unajiheshimu kweli? Unajiheshimu kweli?
Yaani shemeji
Mwanaume wa mtu una
Tuondoke.
Tuondoke
Basi. Tuondoke, tuondoke sana, tuondoke basi.
Unaonekana nani? Yaani mimi ondoke na mimi hapa.
Sikia, tuzungumze kwanza tuamalize bwana. Tuzungumze nani?
Niache kama Zompa nakuheshimu.
Sikia, tunazungumza tunamaliza. Ah, sikia sasa.
Oya, napasua hiyo kamera yenu.
Mwache, mwache.
Upasue kamera ya nini? Wewe kwa mbabe hapo mambo yako ya ajabu ajabu unafanya mwenyewe. Kweli wanaume jamani.
Tuzungumzie nje basi.
Ah, wewe kaa hapa chini tuongee.
Tuzungumzie nje.
Kaa hapa chini tuongee.
Wale kwa nje kwa ndani. Wewe umesia hela kaa
Zima kamera yenu.
Ah, kuongea tuna mimi si post.
Sawa, zima kamera tuongee.
Ah, si post.
Zima kamera tuongee.
Si post.
Sasa kama uposti kamera nini?
Kamera iko wapi unaiona?
Ah, mimi si post.
Kamera iko wapi?
Si post.
Yule mwamba nini alichokaa pale?
Sikia wewe, wewe msikilize nani, shansoma.
Fanya nini yule?
Hiyo mbona ashoot? Alafu hata kama akishoot mimi siwezi kupost. Yaani sio lazima hiyo kwa nini umeingia guest afu na shemeji yako. Kwa lazima wewe kama wewe kubali kosa tu muombe msamaha shemeji kwa sababu mambo ya
Fanya amjui. Mwanamke tu katika huko. Kwa hela aliziki na mwanamke wake. Fanya amjui kampiga wewe amesha kumwona kampiga mimi shemeji yangu. Ingekuwa sio shemeji yako. Kwa hiyo ungekuwa mjui yule. Ungekuwa mjui labda ningekuwa sijamtuma. Ndio mmekutana huko. Si ningefanya kweli ya mambo yenu ya ajabu.
Nisikilize mwanamke.
Wewe Wanipigia nini jamani sasa?
Nisikilize, sikia.
Lete simu, lete simu.
Lete. Usivunjie simu yangu vipi?
Lete.
Jamani. Jamani, huyu vipi?
Sorry. Sasa sorry. Sorry.
Kwa hiyo mnaletea mpaka kamera ndo nini sasa? Ndo nini kuleta kamera huko?
Sikia mwanangu.
Tungezungumza hata nyumbani.
Mimi si post. Nasema huyu mwanamke ana uchungu, ameumia.
Wewe vipi sasa? Wewe si ndio umemnani mwenzio?
Nimemnani nini? Nimemnani nini naye? Alafu na wewe nisikilize.
Ah,
Nakuheshimu kinoma. Nakuheshimu kinoma.
Msitoke nje jamani, huko nje mambo yatakuwa mengi. Sikia, John.
Utanivunja mkono basi subiri kwanza. Utanivunja mkono subiri kwanza niachilie.
Sikuachii.
Niachilie kwanza. Sasa kwanza kuna kwa mbabe wewe.
Tulimalize na swala. Tulimalize ni swala kiume. Soma. Tulimalize Ah, yule mimi si post, amini.
Basi jamaa kwa kamera yake basi.
Wewe niamini mimi mwanangu si post. Sasa mwanangu John. Tulimalize dada, kwa hiyo unafanyaje sasa? Dakika ya mwisho ndio ishakuwa hiyo.
Ndio nishaona sana fanya wakati mtu nishamuona mwenyewe. Nimemshuhudia kwa macho yangu.
Sikiliza Sawa.
Je, angekuwa sio rafiki yangu? Ingekuwaje?
Salma,
Ah, niachilie mkono. Yaani tunavyoongea sasa kunishikishike mikono.
sikiliza kama. Wewe unaelewa mwenyewe mimi.
Ah, mimi siko post. Mimi siko post. Sasa soma. Sikia, mimi siwezi kuposti. Ah, sikia, no, sikia, sikia.
Wewe unaenda wapi?
Mimi si post, huyo mwache, mimi si post. Amini. Ah, Salma. Mimi naomba ndio amalize ya Tuamalize.
Sio kuyamaliza. Ninavyotoa mguu wangu hapa kuanzia leo. Kuanzia leo hii.
Viatu vangu viko wapi?
Viatu vyako unatafuta viatu kuanzia leo hii.
Kwa hatima yake ni nini? Mimi nataka nijue
Yaani hatima yake hivi kuanzia leo unavitoa mguu hapa asije akanifuata.
Wewe umeamua baba.
Ah, mimi nimeitwa. Ah, kaka mimi nimeitwa.
Kuanzia leo usinifuate wala usije
Ushaamua kuniharibia CV, si ndio? Baridi wewe rusha.
Tunaondoka.
Siwezi
Rusha mwanangu Zompa.
Sasa unaenda sikia. Sasa Salma. Salma.
Mshika Huyo anakulipa.
Salma. Wewe Salma, mimi sijalipwa sana, nilipaje huyu?